Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga alishutumu serikali kwa kuwanyanyasa na kuwakamata vijana wa Kikuyu wasio na hatia. Njenga alimkosoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuwaanzisha vijana dhidi ya ukatili wa polisi na kuhatarisha kutoweka kwa jamii. Alikanusha kuandaa maandamano ya mwisho wa mwaka huko Kabiruini akisema ni vijana wanaopanga kusherehekea mwaka mpya. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga ameitaka serikali kwa kile alichokitaja kuwa kunyanyasa na kuwakamata vijana wa Kikuyu wasio na hatia. Wakati wa kikao na wanahabari mnamo Jumatatu Januari 1, Njenga alimshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuwageukia vijana waliompigia kura United Democratic Alliance UDA katika kura zilizopita. Alimshutumu DP kwa kuanzisha vijana dhidi ya ukatili wa polisi na hatimaye kutoweka kwa jamii. Njenga aliitaka serikali kuangazia ajenda yake kuu ya kukabiliana na gharama ya juu ya maisha, akipuuzilia mbali madai kuwa yuko mafichoni. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.